Boda boda.
Twende, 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 panda, panda, panda.
Wewe. Wewe.
Pikipiki hapa.
Amuite mwenye nayo basi.
Sikiliza, pikipiki yangu na masharti na tunafika salama. Panda, tukifika mahali nikishika breki unanisaidia kushusha mguu chini. Panda tu.
Sasa hapo mimi ni abiria ni dereva?
Nakupunguzia nauli. Twende.
We, koma wewe. Unataka kuniua? Kitu gani naangalia huko?
Wapi? Haya mambo ya kwanza kushtuana tutakuja tufe bana. Nina pressure mimi.
Pressure hiyo upate wewe maskini.
Wewe unafikiri pressure inapata mtu gani?
Sasa Mimi na shida na hela.
Matajiri. Si hela nimekuachia bana ndani hapo.
Haitoshi. Na shida kama 100,000 tu.
Bana sasa mambo yako. Hiyo 100,000 yako.
Mpenzi wangu, kwani sina majukumu yangu?
Wewe majukumu yako wewe.
Haya, nataka niwafanyie shopping watoto.
Juzi wewe hiyo 100,000. Ya juzi umefanya nini?
Mpaka hela yangu ujue nilifanya nini?
Wewe umening'ang'ania sana, nataka laki, nataka laki. Nakupa juzi. Jana umesema usiondoke na 50,000, nimekupa 50,000. Haya, hiyo nataka ya kazi gani? Na huyo nani huyo usipokee huyo? Nani? Nani huyo?
Alo? Habari?
Halo. Uko wapi?
Niko nyumbani.
Shikamoo mama.
Marhaba, ujambo?
Sijambo. Nilikuwa naomba hela ya shule.
Ya shule?
Nilikuwa nataka niende shule ninunue ile ya kachori, kitumbua, pipi, Ivory Coast.
Hamna shida mwanangu, basi baadaye utapitia wewe ndio ukupita kuchukua.
Mama, jana nilikopa vitumbua vya mwalimu bado sijampa hela, leo atanikopa.
Aha, sawa sawa, basi hamna shida mwanangu.
Asante mama.
Haya.
Nitasoma.
Haya babu, usome vizuri.
Haya mama.
Koroboi. Huyu mtoto wa nani? Na huyu toka lini wewe umeanza kuwa na watoto? Huyu mtoto ambaye mimi haniombi mimi yeye baba yake mimi. Hakuna mtoto ambaye simpagi hela ndani. Huyu mtoto wa nani? Ambaye anakuomba wewe hela.
Huyu mume wangu huyu. Huyu mtoto wa dada yangu.
Dadako. Dadako yupi?
Yule aliyefariki.
Kwa hiyo ndio amekuachia mtoto kwamba unamuomba wewe hela. Anajua sehemu ya kutafuta. Mpuzi wewe sema vizuri.
Mume wangu ni mtoto wa dada yangu yule marehemu. Ndio huwa anamsaidia saidia. Sasa alisahau kupitia. Mbona anakujaga?
Kwa anakujaga anakuomba wewe.
Akukutagi mara nyingi.
Simu yupi huyo sasa? Kati ya wale yupi?
Yule mrefu mweusi.
Wewe nyosha maelezo nitakuzipu utakuta karibu koroboi.
Mume wangu yule
Usinikoromee tena. Kuku wa kienyeji wewe.
Mume wangu, si umesikia kabisa amesalimia shikamoo mama. Yule mtoto dadangu marehemu mume wangu ndio huyu. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nakuomba hela unisaidie hapo kidogo nikampe. Usiwe na wasiwasi. Sasa mtoto mpaka usimesikia sauti ya kitoto.
Alafu mambo mimi sitaki bwana. Watoto wote natakiwa pitie kwangu kuchukua hela. Masuala ya watoto wako si huyu katokea huko katokea huko sitaki bwana.
Sawa.
Tutagombana mambo ya kijinga jinga sitaki mimi.
Nitamwambia basi aje achukue kwako.
Anatakiwa aje hela natakiwa mimi ndo natoa. Sio na wewe unataka kunipangia huyu tutagombana bwana. Sawa?
Haya, sawa mume wangu.
Kwa hiyo subiri bwana, baadaye mimi nitakupa hela yako. Sawa mama?
Sawa basi. Basi mimi nilikuwa natoka zangu.
Unatoka zako?
Naenda pale kwa Mama Jamila mara moja.
Haya. Lakini bana chunga bana tusigombane gombane mambo ya kijinga sitaki mimi.
Hamna shida.
Hebu kwanza njoo, hebu njoo kwanza bana. Nenda bana. Weka saini hapa. Nani yeye? Mbona nafikiri mimi sina roho? Mimi nina roho mimi. Halafu huyu wahi mapema sawa?
Haya. Yaani ulivyonipigia simu mbio mbio nikajua hata umepata tatizo mpenzi wangu.
Sio tatizo, unazingua nabi mkubwa. Sasa mimi nakaa hapa hivi, mimi sina hata kumi. Maisha mjini najidai kwamba nina hela, lakini sasa nakupigia simu unaniambia unanipenda. Maneno matupu ya nini bwana? Mimi nataka hela.
Sasa mpenzi wangu, sera nakupa lakini juzi tu nimekupa 200,000 kweli.
Simu hiyo nimekununulia. Mpaka nakaribia kumfilisi mume wangu kweli.
Sawa, si umenipenda. Mimi ni kijana, maji ya moto, lazima niende sehemu nile, ninywe vizuri. Ndio maana unaona nina shine. Hela yako unayonipa sio kwamba mimi natupa. Si unaona napendeza kama hivi micheni mikubwa nini?
Mimi leo sina hata hela. Yaani mume wangu hajanipa hata hela. Yaani nimekupa ni akiba yangu. Shika. Shika na jioni tutaonana.
Hivi bi mkubwa unadharau sana eh?
Jioni tutaonana.
Mimi wakunipateni?
Sasa tutaonana jioni.
Hapana, unanipaje diteni bwana?
Ah.
Ah, mambo gani hayo sasa? Sawa ni hela lakini wewe unanileteaje teni kama hivi na nakula hii hata chips kuku hata haitoshi.
Mpenzi wangu mimi nakupenda sana tena kwa moyo wa dhati. Na ndio maana nalisaliti lile lunya lunya lile, nalisaliti kwa ajili yako kwa sababu mtoto unajua mambo.
Sasa
Mtoto unaniweza. Sasa hela mimi nakupa hiyo. Mimi sina hela kabisa. Nimemwomba jamaa akasema mpaka jioni ndo atanipa hela. Kwa hiyo akinipa jioni mimi nakuletea.
wewe kama vipi bora mahusiano yako bwana, kama una hela bwana.
Ah, mpenzi wangu usifanye hivyo bana. Mimi sitaki.
Sasa mimi nataka hela sasa.
Basi usijali, nitakupa kweli.
Unatakiwa unihudumie. Si unaona
Sasa shika hii simu. Shika hii simu. Basi sasa sikia, chukua hii simu. Line itazikuta. Nitamwambia
Rudia. Rejea mwanzo. Rejea ulioanza kusema mimi ronya ronya, unanisaliti, yani mimi kumbe unanidanganya mimi mwanao. Wewe sogea hapa. Sogea hapa. Nitakutibua kuku wa Buguruni wewe. Sogea hapa. Mandazi wewe.
mume wangu.
Wewe tulia. Wewe.
ndio sielewi ndio umenichomesha kwa polisi.
Ndio katoto kadadangu mume wangu. Mume wangu.
Tulia hapa.
Mume wangu. Mume wangu, mume wangu utaua mtoto wa mtu.
Tulia. Unanisaliti, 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 unanisaliti mpuzi wewe.
Utaua watoto wa watu. Mimi sikusaliti. Sikusaliti kabisa, mtoto wa dadangu huyu.
Ndio mtoto wa dadako huyu?
Ndio nilikuwa namletea matumizi.
Ndio unamsomesha huyu hapa shule? Wewe mwalimu mkuu. Wewe unasoma darasa ngapi?
Mimi nasoma darasa la 6B.
Darasa 6B. Hapa uko shule?
Hapana,
Mume wangu.
Hapa tuition.
hapana, nimekuja kuchukua ada.
Hapa nini? Unachukua au nani yako? Ndani yako mpuzi wewe.
Huyu mtoto mama mkubwa.
Mtoto wa mama mkubwa wako huyu. Mtoto wa mama mkubwa huyu mwanao. Mwanao huyu.